Mnabaki. Tunajua tunazo changamoto, lakini hizi changamoto zinahitaji maombi na zinahitaji imani kubwa. Sisi kama wachungaji, hasa niseme kama katibu wa umoja wa wachungaji kata ya Nyanungu na Goronga, tuko tayari kuwasaidia pale unapokuwa umekimbilia kwa mchungaji. Inapotokea shida, toa taarifa, tutakuwa tayari kukusaidia na kukufikisha sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo usiogope. Lakini tukirejea maandiko katika Biblia kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Kwa tuamini kwamba baada ya kuwa umemwamini Yesu na umeamini kwamba mambo haya sasa hayafai, wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Usikumbuke tena huko ulikotoka. Kwa nini nasema hivyo? Watoto wengi wanapotoka hapa, mara nyingine wengine wanapata vishawishi, wanarudi kufanya vile vitendo ambavyo vya kukeketwa walivyokuwa wamevikataa, lakini wengine wanalazimishwa kama tulivyoona igizo likifanyika. Lile lilikuwa ni igizo, lakini uhalisia wa jambo lililotokea. Na mara nyingi tunaumia sana, hasa na mimi pia naumia vibaya ninapoona watoto wakinyanyaswa, watoto wanakuwa wakimbizi katika nchi yao, na wanakuwa wakimbizi kwa sababu wazazi wao hawapo tayari kuwatetea, hawapo tayari kuwalinda. Lakini nilitamani sana hata siku ya leo wazazi wangekuwepo wengi, ili ninaposema maneno haya nao wasikie. Wengine tuna watoto wapo nyumbani wamekaa wametulia tu, kwa sababu wazazi tumeamua kuwalinda wale watoto, kuwapa haki yao. Lakini inaumiza, mtoto anakuwa mkimbizi. Mtoto sasa hivi tunafunga kambi leo, lakini watoto wengi wana huzuni kwamba sasa ninarudi niende wapi? Nimekutana na maswali mengi sana, maana nimekuwa hapa pia kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja. Watoto wanauliza, sasa mchungaji, tukitoka hapa tunaenda wapi? Tunaenda kuishi wapi? Sasa wito wangu kwa serikali kama kiongozi wa dini pia, ninaomba serikali kwa kushirikiana na ushirika wa HFGM na wadau wengine na viongozi wa dini tusaidiane kuwalinda hao watoto. Sasa hivi nguvu imepungua, tuseme ule ukweli ambao umenyooka. Nguvu imepungua sana kwa serikali yetu, kwa sababu unaweza ukakuta watoto wanakeketwa, lakini hakuna response yoyote inayofanyika, hakuna reaction inayofanyika. Sasa hii imewapa watu kiburi. Yaani ninaisema kama mzaliwa wa eneo hili, imewapa watu kiburi kwamba sasa si mnaona sasa hivi hata serikali haiulizi wala polisi hawaulizi wala hakuna chochote ambacho kinaendelea. Yaani watu wamepata ujasiri wa hata magharibi ambao wamekuwa wakikeketa sasa hivi wanakeketa bila hata kujificha, wako nyumbani kwao, hakuna chochote. Sasa hii imewapa watu kiburi na hii inawapa pressure hao watoto wetu, kwa sababu wameona mambo yalivyofanyika hadharani. Sasa wanajiuliza wao wakirudi wanapata wapi msaada? Sasa niombe sasa serikali, viongozi wa serikali ambao mko mahali hapa, najua taarifa zitafikia pia kwa uongozi wa juu, tutafute mbinu na msaada ambao tunaweza tukawapa hao watoto ili tuwawekee ulinzi wasiingie kwenye shida na maumivu makubwa ambao kisaikolojia watakuwa wameharibika. Baada ya kusema maneno hayo machache, niseme Mungu awabariki, lakini watoto niwatie moyo kwamba endeleeni kutetea imani yenu na kutetea haki yenu. Mungu atatengeneza njia.